Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa kundi A, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger kutoka katika nchi ya Algeria, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 7 mwezi Disemba mwaka 2024, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 4 usiku kwa sasa nchini Tanzania, lakini kwa pale nchini Algeria ni saa 2 usiku, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi A, klabu ya soka ya MC Alger wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mchezo mmoja, wameweza kutoa sare wakiwa na alama 1, huku Yanga Sports Club yeye anaburuza mkia katika nafasi ya 4 akiwa amecheza mchezo mmoja akiwa na alama 0. Na historia inaonyesha katika mechi mbili ambazo Yanga amekutana na klabu ya soka ya MC Alger mwaka 2017, basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa aliweza kumfunga MC Alger bao 1-0, lakini ugenini nchini Algeria Yanga aliweza kupoteza kwa mabao 4-0. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mchezo wa tatu katika historia ya MC Alger na Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka Yanga Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi na kuweza kuondoka na alama 3 dhidi ya MC Alger, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe, je, unaiona klabu ya soka Yanga Sports Club ikiibuka na ushindi wa goli ngapi katika mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika? Hebu dondosha maoni katika comment ili tuende sawa. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sead Ramovic ameweza kutangaza jeshi lake ambalo litakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger. Kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kutumia ni 4-2-3-1. Golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Djigui Diarra, screen protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Otoula Kwas, huku fullback namba 3 akienda kuanza mchezaji anayefahamika kwa jina la Nixon Clement Kibabage. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Ibrahim Abdullah Bacca, huku center back namba 5 akienda kusimama Dickson Job the Shaki BBD Big Brain Defender. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Duke Abuya, huku winga namba 7 akienda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Clatous Chama. Eneo la kiungo namba 8 ni Mudathir Yahya Abbas. Eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza Kennedy Musonda, huku eneo la kiungo namba 10 akienda kuanza Pacome Zouzoua. Winga namba 11 atakwenda kuanza Max Nzengeli Mpia. Hilo ndilo jeshi la Yanga Sports Club ambayo itakwenda kushuka dimbani kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya MC Alger, mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumamosi tarehe 7 mwezi Disemba mwaka 2024 majira ya saa 4 usiku wa saa za Afrika Mashariki, lakini ni saa 2 usiku kwa saa za pale nchini Algeria. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.